Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 Media kukujuza yale matukio muhimu na habari zote unazipata Top 5 Media. Leo tupo katika upande ule wa majonzi. Tukiongelea majonzi basi tuenda kumwangalia yule mcheza kikapu maarufu aliyekuwa anatikisa sana katika ile ligi ya kikapu kule Marekani inayofahamika kwa jina la NBA. Huu si mwingine ni Kobe Bryant. Basi mchezaji mpira kikapu maarufu duniani Kobe Bryant ameripotiwa kufariki katika ajali ya helikopta huko California. Amefariki yeye pamoja na mtoto wake ambaye mtoto wake huyo alikuwa ni wa kike, na wote wamepoteza maisha baada ya helikopta waliokuwa kupanda imepata ajali na kulipuka hapo hapo. Ifahamike kuwa Kobe Bryant alistaafu kucheza kikapu mwaka 2016 na alikuwa akiendelea kujishughulisha na mambo ya tofauti ya kijamii, lakini pia kujiweka zaidi katika vyuo vinavyofundisha mchezo wa kikapu na kuwasaidia baadhi ya wachezaji kufikia ndoto hizo au wachezaji wadogo wadogo kuwafanya watimize ndoto zao. Sasa baada ya kufariki marehemu Kobe Bryant, kuna baadhi ya salamu za rambirambi zimetolewa kutoka katika upande wa kule uongozini, ama naweza kusema katika upande wa uongozi wa Marekani, ikiwa pamoja na rais mstaafu Barack Obama na rais wa sasa Donald Trump. Basi kupitia ukurasa wa Twitter, marehemu Barack Obama amesema kwamba yeye pamoja na mke wake wametuma salamu za rambirambi kuwatakia pole familia ya Kobe Bryant. Pia Barack Obama amesema kuwa Kobe Bryant alikuwa ni legend. Maombi yetu kwa familia ya marehemu ambao ameacha mke mmoja anayefahamika kwa jina la Vanessa na kumpoteza binti mdogo Gianna Bryant ni maumivu zaidi kwetu kama wazazi. Haya yalikuwa ni maneno ya Obama. Pia Donald Trump naye akasema Kobe Bryant, ukiacha mbali na kuwa mchezaji wa basket maarufu duniani, alikuwa ndiyo anaanza kuyaishi maisha, aliipenda familia yake sana. Kifo cha mwanae Gianna kinaniumiza zaidi mimi na mke wangu. Tunampa pole mke wake Vanessa na wote walioguswa na kifo hicho. Hayo yalikuwa ni maneno ya Trump baada ya kupoteza kijana wao maarufu kule Marekani ambaye alikuwa anaipeperusha vizuri bendera ya Marekani katika klabu ya Los Angeles. Kwa kipindi cha zamani alikuwa anacheza katika klabu ya Los Angeles Lakers katika upande wa basketball. Basi Kobe Bryant amefariki usiku wa kuamkia jana tarehe 26 Januari mwaka 2020 na ameacha mke mmoja na watoto wanne. Pia ifahamike kuwa alikuwa na watoto wanne wa kike, japo alipata pressure sana toka kwa mashabiki, lakini Gigi mtoto aliyefariki pamoja na baba yake alikuwa nembo ya urithi wa kipaji cha baba, maana huyo Gigi alikuwa naye anacheza basket. Ifahamike kuwa alikutana na mke wake akiwa na umri wa miaka 21 yeye Kobe Bryant, na mke wake Vanessa alikuwa na miaka 17 kipindi hiko. Walichumbiana na baada ya miezi 6 tu ya kukutana kwao na ndoa baada ya mwaka. Yaani baada ya miezi 6 kukutana walichumbiana na wakaja kufunga ndoa baada ya mwaka mmoja baada ya kuchumbiana. Ifahamike kuwa aliingia kwenye timu ya akiwa na miaka 17 na akadumu humo mpaka alipostaafu. Amefariki akiwa na umri wa miaka 41. Haya alikuwa ni baadhi ya mambo tusiyojua kutoka kwa Kobe Bryant baada ya kufariki, na leo tumejua kwamba alikutana na mke wake. Pia alianza kucheza kikapu akiwa na umri wa miaka 17. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi nilikuwa ndipo wako ili kama kawaida tunaomba usubscribe channel yetu bila kusahau kucomment, kushare na kulike video zetu. Asante, si hatuna la ziada, tunasema bye.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.